Kwa wewe ambaye umejiunga nasi kwenye sehemu yetu hii ya pili, usisahau kwamba kuna sehemu yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeanza nayo kwenye kipindi kilichopita. Kwa hiyo nilitamani sana kabla hujaendelea mbele sana na somo hili, hebu nenda pale pale nyuma pale kasikilize ile sehemu ya kwanza ili upate muunganiko mzuri wa somo letu. Ninaamini itakuwa baraka sana ili tunapoendelea na somo hili nisiwe nimekuacha, bali tuendelee kuanzia pale tulipoishia kipindi kilichopita. Kwa chukua muda dakika chache tu kama 30 uende ukasikilize lile somo alafu urudi kuendelea na somo hili, na naamini ukiunganisha sehemu zote mbili zitakuwa za baraka na zitakusaidia kusogea hatua moja mbele. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Na watu wa aina ya tatu, kundi la mwisho, ni watu ambao ni daraja la kukutanisha na watu waliobeba neema au watu waliobeba baraka yako moja kwa moja. Ngoja nifafanue vizuri. Kuna mtu unaweza ukawa ni mfanyabiashara, lakini katika biashara yako mteja mmoja akakuunganisha na mteja mwingine. Huyu mteja mwingine akaja kuwa baraka sana kwenye maisha yako. Au unaweza ukawa wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanya uinjilisti, unafanya missions, ukawa una mtu fulani ambao anaisapoti huduma yako labda kifedha, lakini ukashangaa mtu huyu Mungu akamtumia kukuunganisha na mtu mwingine. Inawezekana mtu alikuwa anakusapoti labda kwa dola 10, lakini akakuunganisha na mtu mwingine, akakukutanisha na mtu mwingine ambaye akaanza kukusapoti wewe kwa dola 100. Kwa unaona, ndio maana ninaita hawa ni watu walio madaraja ya kukutanisha na watu waliobeba baraka zako, lakini pia kukutanisha na watu wenye neema. Jinsi gani wanakukutanisha na watu wenye neema? Unaweza kuwa kuna mtu rafiki yako fulani akakwambia, bwana, kuna mtumishi fulani, mimi nimemuelewa sana, nadhani anaweza akakuvusha. Na kweli unashangaa, unaenda kwa huyu mtumishi, unamsikiliza huyu mtumishi, ni ukweli anakusaidia na kukuvusha. Kwa huyu mtu ametumika kama daraja la kukutanisha na mtu aliyebeba neema kukuvusha. Huyu mtu ametumika kama daraja la kukutanisha na mtu aliyebeba mema yako. Kwa lazima uwe makini sana kuomba kwa ajili ya watu walio madaraja, kwa sababu kitu kikubwa, changamoto kubwa ni kwamba watu walio madaraja huwa mara nyingi wana hadhi ya chini, au mara nyingi huwa wanaonekana wanyonge, huwa mara nyingi hauoni matokeo makubwa, kwa sababu wao kazi yao kubwa ni kukuunganisha na watu waliobeba hizo baraka au na watu waliobeba neema ya kukuvusha. Kwa lazima uwe makini sana kuwaheshimu watu hao, sababu wanaweza usiwadhanie, wanakuwa ni watu ambao wanaweza kuwa ni wanyonge sana, lakini bado wamebeba kusimama au wamebeba assignment au kazi ya kuwa daraja la wewe na watu waliobeba baraka yako, au daraja la wewe na watu waliobeba neema ya kukuingiza kwenye baraka yako. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu then nitasoma tena mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Biblia inasema huyu jamaa Naaman alikuwa ni mtu hodari, alikuwa ni jemedari, lakini alikuwa na tatizo moja tu, alikuwa na ukoma. Sasa ukiendelea kusoma, ukifika mstari wa pili, Biblia inasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naaman. Kwa Naaman anapata house girl, anapata msichana wa kazi, anapata maid ambaye anamhudumia mke wake. Biblia inasema hivi, mstari wa 3, yule mwanamke, yule house girl, yule maid, yule mfanyakazi akamwambia mkewe Naaman, akamwambia hivi: laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Anamwambia kama angekuwepo kule Samaria, kule yule nabii alikuwa anamuongelea nabii gani?
Soma mstari wa 13 mpaka 14 ili uelewe huyu mwanamke alikuwa anamwongelea nabii gani. Ukisoma mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema hivi: watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda neno. Ngoja nimalize kwanza mstari. Ukiendelea kusoma utaona anaenda kwa Elisha na Elisha anamwambia akajichovye Yordani mara saba. Lakini Naaman anakataa au analalamika, anaona amedharaulika, anasema kuna mito mizuri sana kwao kuliko mto wa Yordani. Kwa nini unabii amemdharau, hataki kutoka kumhudumia? Ndio changamoto nyingine ambayo watumishi wengi wanayo, Wakristo wengi wanayo. Wakienda kutaka kuombewa na mtumishi, wanataka awaombee vile wanavyotaka wao. Asipofanya hivyo wanaona amewadharau, au wanataka aheshimu fedha walizonazo. Kama ana fedha, anataka mtumishi aje amwombee nyumbani. Hataki kwenda kanisani, labda kama ni kanisa la miti, ni kanisa la mabati, hataki kwenda huko. Na ndiyo tatizo lilikuwa kwa Naamani pia. Anasema huyu mtumishi kwa nini amenidharau? Mimi nilijua atatoka nje aniombee ukoma. Ukifika sasa ule mstari ninayokuambia, mstari wa 13, Biblia inasema watumishi wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda. Je, si zaidi sasa akikwambia ujioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya. Kwa tena unaona watu wawili wametumiwa kama daraja la kusaidia au kubeba utumishi wa Naaman au uponyaji wa Naaman. Wa kwanza alikuwa ni binti yake wa kazi, anamwambia kuna nabii Samaria, kuna nabii Elisha. Binti wa kazi anatumiwa na Mungu kumsaidia Naamani kupona. Lakini Naamani anafika, anataka tena apishane na muujiza wake wa uponyaji mara ya pili. Anadharau maagizo ya mtumishi wa Mungu nabii Elisha ya kwenda kujichovya mara saba ndani ya Yordan. Kwa wakati huo huo Mungu anawatumia tena watu wengine kama madaraja ya uponyaji wake. Wafanyakazi wake, watumishi wake wanamkaribia na kusema, mtumishi wa Mungu, kwa nini tusiende kujichovya? Kwani kuna shida gani? Mbona hajakwambia mambo makubwa sana ya kufanya? Kwa nini tusijichovya tu kwenye mto? Anajichovya, anapokea uponyaji wake. Kwa nini? Mtu aliyetumiwa na Mungu kama daraja la uponyaji wake. Ni kweli asinge kutokea huyu binti, sidhani kama Naamani angepata uponyaji. Asinge kuwepo hawa vijana, sidhani kama Naamani angepokea uponyaji wake. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kama madaraja. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 41, ukisoma mstari wa 8 mpaka wa 14, Biblia inamuongelea habari za Yusufu, jinsi ambavyo alifungwa gerezani Yusufu, jinsi ambavyo alitafsiri ndoto za yule mnyweshaji na mwokaji wa mfalme. Na Biblia inasema, ngoja nisome ili twende pamoja. Mwanzo 41 sura ya 8, Mwanzo 41 sura ya 41 mstari wa 8 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: na asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu, huyu ni mfalme Farao, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa uonyeshaji, sikiliza vizuri, mkuu, yani wameitwa, tuseme wameitwa maprofessional wa kutafsiri ndoto, watu wenye vyeo, wenye nafasi wameitwa ili waweze kutafsiri ndoto ya Farao, lakini hakuna mtu. Yaani watu ambao walikuwa wanategemewa kwenye taifa kwamba hawa wanaweza kutafsiri ndoto, lakini sikiliza, hakuna aliyeweza kutafsiri ndoto. Angalia cha ajabu kinachotokea. Biblia inasema hivi, na mnyweshaji, mkuu wa mnyweshaji akamwambia Farao akisema, na yakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto siku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Alitoka gerezani kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mkuu wa waonyeshaji. Mkuu wa wanyweshaji ndio aliyetumika kama daraja kwanza la kuiponya watu wengi. Watu tunamwongelea Yusufu, kama aliyetumiwa na Mungu kulisaidia taifa la Israeli, kulisaidia taifa la Misri kipindi cha njaa. Lakini tunasahau huyu mnyweshaji, kiongozi wa waonyeshaji aliyetumika kama daraja la kumkutanisha Yusufu na Farao. Kwa kumbe sio tu Yusufu, ila huyu kiongozi wa waonyeshaji alitumiwa kama daraja la kulisaidia taifa la Misri, lakini pia alitumiwa kama daraja la kusababisha kusudi la Mungu kwa Yusufu litimie. Baraka ya Yusufu ambayo Mungu alitoa toka zamani kupitia ndoto itimie, aliyesababisha alikuwa ni kiongozi wa waonyeshaji. Bila yeye kumwambia. Usisahau wale wakuu walijaribu kutafsiri ndoto walishindwa. Waganga, wachawi, watu ambao walikuwa wanaaminiwa kwenye taifa kutafsiri ndoto walishindwa, lakini Mungu anakuja kumwinua kiongozi wa waonyeshaji tu ambaye anasababisha Yusufu aje kwa mfalme. Na tunajua wote jinsi ilivyoisha. Yusufu alivyotokea, habari ikaisha, akatafsiri ndoto sawa sawa, na kuanzia pale akapewa nafasi kwenye taifa, na kuanzia pale historia ya taifa ikabadilika na historia ya Yusufu ikabadilika. Lakini ilikuwa ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mnyeshaji. Watu hawa mara nyingi wanakuwa ni wanyonge, walikuwa ni watu ambao unaweza usiwadhanie, wanaweza kuwa ni watu ambao ni wa chini sana, lakini huwa ni watu ambao wanatumiwa na Mungu kukukutanisha na watu waliobeba baraka na kukutanisha na watu ambao wamebeba neema ya kukuvusha mahali ulipo. Hawa ni watu ambao wanaweza wakakupa ushauri wa kukutana na mtu fulani. Wanakwambia, hebu kwa nini usikutane na mtumishi fulani? Kwa nini usiende kwa mtumishi huyu? Kwa nini usikutane na mtu fulani akushauri? Kwa nini usikutane na mtu fulani anafanya biashara kama yako? Hawa ni watu ambao wanatoa ushauri wa kusababisha wewe ukutane na mtu wa baraka. Hawa ni watu ambao wanakutambulisha kwa mtu fulani. Hawa ni watu ambao wanasema, hebu twende nikutambulishe kwa mtu fulani, naamini atakusaidia. Twende nikutambulishe kwa bosi wangu, rafiki yangu, naamini atakusaidia. Twende nikutambulishe kwa mchungaji wangu, naamini atakusaidia. Twende nikutambulishe kwa mtumishi fulani. Yani wanakutambulisha wao wenyewe kwa watu ambao wanaamini watakusaidia. Hawa ndio watu tunaowaita madaraja ya kukutanisha na watu waliobeba baraka zako, au neema ya kuvusha, au neema ya kuikalisha baraka kwenye mikono yako. Hawa ni watu ambao wanakusemea vizuri kwa bosi wako upandishwe cheo. Hawa ni watu ambao wanakusemea vizuri ofisini upate kuinuka. Hawa ndio watu naowaita watu waliosimama kama daraja la kukupandisha wewe kwenye viwango fulani. Kwa sababu usisahau, kutokea kwenye nafasi ulionayo mpaka kwenye nafasi ya juu ya kubwa unaohitaji ya kazi, kuna mtu ambaye ndio huyu anayekusemea vizuri ili bosi wako aweze kukupandisha. Hawa ni watu ambao wataisemea vizuri biashara yako. Biashara yako watawaambia watu wengine kwamba ise bidhaa zake huyu jamaa ni bidhaa safi kabisa, au huduma yake huyu jamaa anatoa huduma bora sana. Hawa ni watu ambao wataisemea biashara yako kwa watu wengine. Hawa ndio watu nawaita madaraja, kwa sababu wanatumika kuleta watu wengine kwenye biashara yako, wanatumika kuwaleta watu wengine wapate kukujua, wanatumika kuleta watu wengine wapate kuifahamu huduma yako. Hawa ni watu ambao wataisemea vizuri huduma yako unayoitoa, watasemea vizuri kanisa ambalo unaliongoza, watasemea vizuri ile huduma yako ambayo unaitoa kwa watu, kwamba huyu jamaa anatoa huduma nzuri sana, sijapata kuona mahali pengine. Na ndipo watu wengine watakapokuja kwa sababu ya namna ambavyo watu hawa walio madaraja wameisemea huduma yako kwa watu wengine. Jifunze kumwomba Mungu kwamba Mungu nikutanishe na watu walio madaraja, afu jifunze kukaa na watu vizuri, ukijua kwamba kuna watu wa makundi aina tatu ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako, na mbaya zaidi haujui ni watu wa namna gani. Mbaya zaidi hawa watu hawaji kwako kwa sababu ya nafasi walizonazo au mavazi walionao au muonekano walionao. Wanaweza kuja kwako kwa namna tofauti tofauti, sababu makundi yote matatu ni makundi ya aina tofauti tofauti. Inabidi uwe rohoni mtu wa Mungu, ujifunze kumwomba Mungu kwamba Mungu nioneshe mwenyewe, nikutanishe na watu walio sahihi, watu ambao wamebeba neema ya kunivusha. Mungu nikutanishe na watu sahihi ambao wamebeba baraka yangu moja kwa moja. Mungu nikutanishe na watu sahihi ambao ni madaraja, watanisaidia kuniunganisha na watu ambao Mungu amekusudia watikalishe baraka kwenye mikono yangu. Na ukifika viwango hivyo vya kuomba kwa habari ya watu, utaona Mungu akigusa maisha yako kwa namna tofauti, na hautopishana na watu ambao Mungu mwenyewe amewaleta kwenye maisha yako. Hatua tatu muhimu napomaliza za kupokea kitu kutoka kwa Mungu kupitia watu. Usisahau ninasema hivi, hivi ni vitu, ninaongelea watu, lakini simaanishi watu waabudiwe, namaanisha ni Mungu anayewatuma watu kwenye maisha yako. Kwa hebu jifunze kumwomba Mungu akuletee watu au apitishe hizi baraka kwa watu ambazo zitakufikia.
Hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kumtambua mtu aliyetumwa kwako. Mojawapo ya vitu vya muhimu sana ni kutambua mtu aliyetumwa kwenye maisha yako. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mathayo kikanishangaza sana. Mathayo 25 ule mstari wa 41 mpaka 45. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 then mstari ni wa 41 mpaka wa 45. Biblia inasema hivi, inaongelea kwa habari ya ufalme wa mbinguni, siku ya hukumu, lakini nilipenda context yake kwenye eneo moja ambapo natamani nikushirikishe siku ya leo. Ukifika ule mstari wa 41, Biblia inasema hivi: kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, yani watenda dhambi, kwamba ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari na Ibilisi na malaika zake. Kwa maana, sikiliza mstari wa 42, anasema hivi: kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Alafu hao watu wakashtuka kidogo kwamba kwa nini Yesu unasema ulikuwa mgonjwa sisi hatukuja kukutazama? Kwa nini unasema ulikuwa kifungoni hatukuja kukuona? Sikiliza jibu ambalo Yesu anawapa. Anasema hivi, ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Wanamuuliza kwenye ule mstari wa 44 kwamba ni lini sisi hatukukuhudumia wewe? Angalia jibu analowapa mstari wa 45 ambao natamani uupigie mstari. Anasema, naye akawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Maana nyingine anawaambia nini? Anawaambia watu walikuja kwenu, nilikuja kwenu, lakini sikuja kwa sura kama mliodhania, sikuja kwa sura kama mliofikiria, ila nilikuja kwa sura ya wadogo, nilikuja kwa maana nyingine watu wanyonge, lakini hamkuniona mimi kupitia wale watu wanyonge. Hamna kitu kibaya kama kuto kutambua mtu aliyetumwa kwako na Mungu. Mtu wa Mungu, ninaomba, haya ni maombi yangu kwako. Hamna kitu kibaya kama kupishana na mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Iwe ametumwa, amebebeshwa neema kwa ajili yako, iwe amebebeshwa baraka kwa ajili yako, awe ametumwa kuwa kama daraja kwenye maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kutomtambua mtu huyo. Mungu akusaidie, akusaidie kutambua watu. Kama ningekuwa pale kwenye maombi, Mungu asinisaidie kumtambua yule mtu, ningemaliza maombi yangu, ningerudi, lakini nisingekutana na kitu ambacho Mungu ameikusudia. Kilichonisaidia ni kutambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, yawezekana amebeba kitu cha Mungu. Jifunze kutambua watu, jifunze kuomba Mungu akusaidie kuwatambua watu waliobeba mema kwenye maisha yako. Jambo ya pili ni namna ya kumpokea mtu huyo. Kuna namna mbalimbali. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 13, kitabu cha Waamuzi 13 ule mstari wa 19, kitabu cha Waamuzi 13 ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipaa mbinguni na kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika huo mwali wa madhabahu, nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Unajua hii habari ya Manoa, Manoa anapewa taarifa na mke wake kwamba Mungu, malaika wa Mungu amenitokea, amesema nitapata ujauzito, nitazaa mwana. Lakini Manoa anamuuliza, alivyokuja ulifanya nini? Je, ulijua jinsi ya kumpokea huyu malaika? Je, unajua kanuni? Ulifanya kweli kinachotakiwa kufanya? Mke wake anasema sikufanya chochote. Basi Manoa anasema basi akitokea tena niambie. Na kweli anapotokea mara ya pili, Manoa anafanya kitu kikubwa sana, anatoa sadaka kwa ajili ya lile jambo ambalo limetamkwa kwenye maisha yake. Simaanishi nasisitiza kutoa sadaka. No, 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 no. Msikilize Mungu anavyokwambia namna ya kumpokea mtu ambaye ametumwa kwako. Mwingine inawezekana unatakiwa tu umpokee kwa upendo. Mtu mwingine inabidi tu umpokee kwa maneno fulani mazuri. Mtu kama ni mtumishi inawezekana inabidi tu umpokee kwa kukubali kile kitu anachokifanya. Kama ni mtumishi wa Mungu mwingine inabidi tu umpokee kwa kufanya ile kazi, kufanya usafi kwenye kanisa ambalo anaongoza. Mwingine ni kwa kuchangia vitu fulani, kuchangia ile huduma kwa namna fulani. Mwingine inaweza ikawa ni kwa kumwombea tu, Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo Mungu anatamani umpokee yule mtu aliyetumwa kwako. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini kumsikiliza Mungu kwamba Mungu anataka ufanye nini ili kumpokea yule mtu ambaye ametumwa kwenye maisha yako. Kuwa makini sana. Wakina Manoa walitoa dhabihu. Je, wewe Mungu anakuambia ufanye nini ili kumpokea yule mtu? Na namna nyingine ni namna ya kupokea alichoagizwa na Mungu. Kuna kumpokea mtumishi, kuna namna ya kukipokea kile alichoagizwa na Mungu. Kama ni neno linatamkwa na mtumishi wa Mungu, ni namna gani uweze kulipokea? Kama ni kitu kinawekwa kwenye mikono yako, ni namna gani uweze kukipokea? Sikiliza, lazima uombe, ujifunze kuomba kwenye vitu ambavyo unavipokea kutoka kwa Mungu. Kama ni biashara, nilikuwa nazungumza wale wateja, ni namna gani ujifunze kuwapokea, maombi gani waombee. Hicho ndio kitu kikubwa sana cha kukifanya ili uweze kutembea na baraka za watu ambao wameletwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu kwamba watu hawatopishana na watu ambao Mungu amewatuma kwako. Hautopishana na watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Lakini usisahau, Biblia inasema itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote akaangamiza nafsi yake? Kama ukizipata hizi baraka zote nilizoziongelea, watu wakaja kwenye maisha yako wakakubariki, wakaibariki huduma yako, wakabariki vitu vyako, whatever ambacho Mungu anaweza kukiachilia kwako, lakini hakifai kitu kama ukiukosa uzima wa milele. Na hapo ndipo napotamani nikusisitize siku ya leo. Amua kumpa Yesu maisha yako siku ya leo, ili vitu vyote nilivyovihubiri vilete maana kwenye maisha yako. Hatunaikimbizia dunia, lakini vitu vya dunia vitaisha. Kila mtu, haijalishi tunamtumikia Mungu kwa namna gani, haijalishi tutaishi duniani kwa maisha gani ya raha na starehe, lakini ipo siku tutaondoka dunia hii. Je, baada ya pale maisha yako yatakuwa maisha namna gani? Umilele wako utatumia na nani? Je, utatumiwa na Yesu au utatumiwa na shetani? Na ni makusudi ya Mungu utumie umilele wako pamoja na yeye, yani uzima wa milele hata baada ya maisha haya. Nataka niombe na wewe ambaye unasema, hapana, mtu wa Mungu, natamani niingie kwenye familia ya huyu Mungu. Natamani niingie kwenye familia ya watu wanaokwenda mbinguni, watu ambao Mungu ni baba yao, watu ambao wanahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Natamani niwe katika familia hii. Wewe ambaye unatamani kuwa mmojawapo ya wanafamilia, unatamani Yesu aumbike kwenye maisha yako, unatamani uzaliwe mara ya pili, uwe mwana wa Mungu, nataka kuomba na wewe. Fumba macho pale ulipo, sema: Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe, ninakuomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, njoo sasa, fanya makao ndani yangu, uwe baba yangu na uwe Mungu wangu. Kuanzia leo nimeokoka. Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu. E Mungu, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Kuanzia leo na milele, mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Basi naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu Bwana, ambaye ameamua kukurudia, ameamua kukupokea. Ninaomba neema yako ya wokovu isipunguke kwenye maisha yake. Natamka ujazo wa Roho Mtakatifu sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, mpe kutembea na makusudi yako kuanzia leo. Ninavunja kila laana, ninavunja kila roho za magonjwa, roho za vifungo vyovyote ninavivunja kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo awe mzima na Yesu ukawe Bwana na kiongozi wa maisha yake milele katika jina la Yesu. Amen. Basi ukiwa umeomba maombi haya pamoja nami, usisahau kupiga hizo namba za chini zinazopita. Lakini pia kama kuna kanisa la karibu na hapo ulipo, hebu nenda, anza kwenda ibadani, anza kumsikiliza Mungu, mwambie nimeokoka kupitia program ya huyu mtumishi wa Mungu Harrison Kiwone, na naamini mchungaji atakuongoza vizuri katika mafundisho mazuri. Lakini pia usiache kufuatilia mafundisho ya kwenye chaneli yetu hii. Lakini nataka pia niombe ombi la pili, niombe na wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, basi weka mkono wako mahali panapouma. Kama una ugonjwa wowote, nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaamuru sahihi mwili wako upokee uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Kila magonjwa kwenye mwili wako yang'oke, yakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima kutoka kwenye kichwa chako mpaka kwenye unyayo. Magonjwa yoyote, iwe ni magonjwa ya moyo, iwe ni stroke, itoke kuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kiwete inuka sahihi, kipofu funguka macho yako, kiziwi sikia kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo tumbo linyamaze, hayo maumivu ya tumbo yanyamaze, yakauke kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mgongo wako unyoke sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima sahihi, uzima sahihi. Kila kiungo cha mwili wako, moyo, ini, lipokee uzima sahihi, na unapopima ugonjwa huo usionekane tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen. Basi ninaamini kama ukiendelea kujiangalia, Mungu ametenda muujiza, na usiache kurudisha ushuhuda kwa kutuandikia kile ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yako. Basi usisahau kuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi. Usisahau kumwomba Mungu akukutanishe na watu waliobeba neema ya kukuvusha. Daima ni maombi yangu Mungu akuunganishe na watu hao, na watu wasio sahihi kwenye maisha yako wasikukaribie daima. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho, lakini kabla sijaondoka, naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye Mungu amekuwa pamoja nami toka mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Ninaomba e Mfalme mwaminifu kwa ajili yake. Ninaomba e Mungu mwema kwa ajili ya watu wanaozunguka maisha yake. Watu wasio sahihi waondoke, wayachie maisha yake kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na ninatangaza Mungu, watu waliobeba neema ya kumvusha wayajie maisha yake, watu waliobeba baraka zake wayajie maisha yake, na watu walio daraja la kuwakutanisha na watu waliobeba baraka na neema wayajie maisha yake. Kuanzia leo ninatangaza akakutane na watu sahihi na akaone kustawi kwake ukiwa dhahiri machoni pako na kukua zaidi katika wokovu na ambao na huduma na utumishi ambao umeweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Basi Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Shalom, shalom.